He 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 he. Kinachokuchungulisha huko nini? Unachochungulia huko nini?
Sasa nilikuwa nafanya usafi hapa.
Usafi gani?
Hata
Usafi gani? Unafagia na jembe usafi gani?
njoo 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 uone.
Usafi gani unachochungulia huko nini?
Wewe mwenyewe hata njoo angalie. Njoo.
Sasa angalia hata tabia mbaya. Muda mrefu mimi natoka kule na kuona wewe umekaa hapo ngwi. Yaani sio bure. Unachungulia hadi mtu anaenda chooni kweli? Hamna nini? Hamna nini?
Sasa hapo kuna kitu gani cha kuchungulia hapa?
Unachungulia, unachungulia ndio unachungulia.
Ha?
Usafi gani? Kwa nini usiende huko ungechukua fyagia ungefyagia ungekuona hapo kwani unafyagia?
Sasa si mazingira ya nyoka hapa.
Nyoka gani? Nyoka gani totokea huko? Nyoka gani totokea huko? Weka kwa tabia mbaya.
Unaweza ukaona hata wewe mwenyewe mazingira jinsi yalivyo hapa. Sasa mbona
Uchungulie kitu gani nini kakaangu, mbona wewe unakopo dhaifu wewe? Eh? Mbona unakopo hivyo jamani? Kwani nyie mpoje tutoa mzee Michombo, kwani nyie mpoje kwanza?
sasa hapo kuna nini kwani?
Ndio hizo bangi za kupeleka peleka eh.
Hamna, naangalia tu masuala. Usafi jua ni muhimu hapo. Njoo hata mwenyewe, njoo njoo.
Sio usafi, sio usafi, unamchungulia mtu anakuwa chooni kweli kakaangu kweli?
Njoo uone, njoo uone kama na.
Haya, haya. Haya tena, mpwa wangu alikuwa chooni, ya Mungu wangu jamani nyie.
Kuna nini?
Wewe.
Anakuchungulia chooni mjomba wako huko chooni mwenzako anakuchungulia.
Dada.
Ah, nini ulikuwa unamchungulia? Sasa wewe kumchungulia mpwa unapata nini? Hebu niambie kwanza kakaangu, wewe kumchungulia mpwa chooni unapata nini?
Kwanza hata sura aibu bwana. Amewasha fegi.
Wanawake walikuwa nao kwa wote hawakutoshi jamani mpaka kwenda kumchungulia mkwao. Wewe mtu mwanao huyo.
Sasa dadangu mimi sikuwa nafanya usafi tu hapo.
Usafi gani? Basi wewe hata mimi dadako unanichungulia.
Kwani shida iko wapi? Hapa hapa.
Ah, nini ndio tabia mbaya, tabia mbaya. Leo umemchungulia huyo basi kesho kumbe hata mimi unanichungulia. Hata wewe dadako ukienda chini unamchungulia. Ngoja nini? Wewe si mwanao huyo, wewe unapata nini?
So kweli bana, so kweli.
Tondoke kwa mwanangu. Yaani huyu wewe umelaanika.
Mbona unanifanya kama hivyo?
Kweli nakwambia umelaanika. Muangalie vile. Ah, wewe bwana wewe, hiyo laana tu. Yaani utakupeleka wapi ujinga huo? Bangi za kupelekeni. Ah.
Sasa nataniua. Mtu mwenyewe kanona huyu. Fakulika kabisa rafiki yangu. Wewe nani wewe? Ukosi never mind.
Shemeji, safi mzima.
Poa vipi? Poa.
Nakuona umepozi.
Yeah.
Vipi lakini uko poa?
Mimi niko fresh.
Da. Hivi nimemkuta wifi kweli?
Mimi ndo kwanza nafika sasa hivi hapo kwa hata sijui. Hata ndani kwenye sijaingia bado.
Sasa unisaidiaje maana nilikuwa na shida naye kweli yani mzee.
Sasa mimi nikusaidie nini?
Nimpate wifi, huenda anaweza kanielewa kwa hili nilokuwa nalo ni zito shemeji.
Lakini umeelewa nilichokwambia?
Ila isiwe tabu, hata wewe unaweza kunisaidia.
Nikusaidie nini?
Jana nilikuja hapa nikuta na mwanamke anatoka naye ndani, ni mtoto mdogo shemeji kweli. Hivi mimi kunichanganya na wanafunzi hivi, ninamhudumia, nampa kila kitu atakachohitaji, mimi nampa kweli, lakini bado ananichanganya na watoto wanafunzi kweli jamani. Yaani kila kitu nampa, hamna kitu ambacho akaniambia nahitaji kitu fulani mpenzi wangu ni, yani niache kumpatia kila kitu. Yaani hata atake shilingi ngapi kwa muda gani, sijai kumsubirisha shemeji, lakini anifanyia vitu vya ajabu kweli, mimi mpaka sielewi nifanyaje.
Yeah.
Mnisaidie kuongea na Ami basi. Achane na hayo mambo, ananizalilisha, anatembeaje? Hivi unadhani watu wakimuona mtaani hapa mimi naangalikaje lakini? Watu wananielewaje mimi?
Kwa hiyo hicho ndo ulichojia hapa.
Ni hicho tu shemeji, sina jingine.
Unajua Kukosa na kupata ndo mechi sio na draw. Na kama maisha ni karata, ukijichanganya na kukabako. Tatizo lenu nyinyi wanawake hamjulikani mnataka nini. Ya nyinyi mnaishiishi tu. Unampenda mtu afu yeye hakupendi. Mnashindwa kutumia akili. Lakini mimi ndo nitalifanyia kazi.
Naomba unisaidie shemeji, nisaidie mwenzio.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Yaani naongea yote kwa sababu nampenda Ami, nampenda, nampenda mpaka basi yani. Mpaka sielewi nifanya nini yani.
Ah, basi sawa.
Please naomba unisaidie.
Sawa.
Mimi naenda.
Basi sawa, haina shida.
Nitashukuru ukinisaidia shemeji.
Hapo.
Ehe. Hey. Ehe. Mungu akupe nini hapa? Babu wewe. Kinachokufanya wewe kitu kuguna njia kunitangaza kwa unanitafuta. Mbona leo nilipokuona unanitafuta una shida gani? Unanitaka nini mpaka unanitafuta?
Haya, usijua vibaya wala hana mashati yako, muangalie tu. Kama unaoza kasusu na kofia yako, nyoo usokuwa na haya.
Sasa tuangalie wewe unanitafuta mimi na unatangaza au unanitaka.
Wewe ongea kama mtoto wa kiume basi, unaongea kama mtoto wa kike. Mtoto wa kiume unaongea kama mtoto wa kike.
Ah, mimi mtoto wa kike wewe nakuuma nini?
Nikuelewa upande gani?
Mtoto wa kike wewe nakuuma nini? Shogare?
Una bahati niko na mke, una bahati niko na mke wangu hapa.
Shogire.
Na wewe tipo tipo, kazi yako kumfuatilia fuatilia nini?
Sasa kufuatilia nini?
Unakuja unamchamba mampenzi, kosa langu mimi nini?
Mpenzi kwako wewe, kwa mpenzi gani uliokuwa nao?
Kuja kwenye msiba mzee Michambo. Eh? Wewe unamuonaje mampenzi? Wewe unamuelewa yuko kweli?
Chamba uombea.
Mchambo mbea gani sasa?
Huo huo ulikuwa unataka yake siku namtafuta makashishi namtafuta makashishi.
Wewe ndo unamchamba mbea.
Ndio huyo.
Na wewe chanzo cha kufuatilia fuatilia nini?
Nikufuatilie una nini hadi nikufuatilie?
Wewe umekuja nyumbani kumchamba mampenzi. Mimi nimekuja kwenye msiba wa mzee Michambo. Kosa langu nini hapa namchamba mke wangu? Kwa nini usingenifuata mimi mwenyewe? Au unanitaka?
Yaani mimi nikutake wewe? Asia Michambo mimi mwenyewe asili yangu nikakutake wewe.
Wewe sio level zangu wewe.
Wewe una nini nikutake wewe? Kwa kitu gani hapo nikutake wewe?
Wewe kutake sisi tulikuona kule kule.
Au niseme?
Useme nini sasa?
Tukutake nini?
Niseme.
Hamna, usijaishe basi.
Muangalie vile. Yaani Asia Michambo yeye nikakutake wewe. Liangalie vile mshiati yule.
Na kofia lake liangalie kwa.
Wewe una haya? Lo, muangalie vile.
No, mwangalie kifupi. Kweli kungu kapanda ndege.
Hatari. Anaona hata aibu mwenzangu.
Hakuna hata moja leo alozingatia. Dunia inawachanganya, dunia inawadanganya, dunia inawachanganya, dunia inawadanganya. Fundi Kambale jamani, mmemuona akileta nguo hakuna nachoshona, anakula pesa alafu anakula kona. Nasema taupoza mwana, nasema taupoza.
Kila siku mkana nywele simu. Nifanyaje? Usinde wako achana. Navyompenda bwana yule.
Watu ndio hapo.
Wakina nani?
Mbona? Utonyola kwamba siku zile ile sokoni ni huyu hapo huyu. Huyu siku zile sokoni naenda mpaka nikarudi nalia. Kisa ipo sokoni kule sijui ndo mtaani kwao, sijui ndo kazini kwake, akaanza kunisema sema mara niangalie nyoshe vidole. Huyu hapa.
Sura yenyewe inaonekana imechunda kabisa, alafu analeta usengala pumbavu wake, alafu wewe jiangalie vizuri, umesikia?
Mwambie.
Masuala kutembea na mama za watu naomba ukome. Yule bwana wangu mimi sio wako wewe. Na alikuja nyumbani kwetu pa, sikumpata vichoroni. Alikuja nyumbani kwetu akanifuata na kunitongoza mbele ya wazazi wangu. Kwa hiyo unapoanza kujitongoza kwa wanaume za watu tena ukome.
Halafu kwanza isitoshe ipo mtaani kwetu. Hatupo huko magengeni kwenu, hupo mtaani kwetu.
Huyu mwanangu anajiendekeza. Vitu vyenyewe hivi, mbavu havina, mwili hauna, hata kijengengoyo hawajai.
Dada taratibu, kwa unavyoniangalia mimi na nyinyi mkononi kwangu mnajaa.
Kwa mkono gani kwanza?
Eti kwa mkono gani kwanza?
Wewe mmoja hapo kwa mkono gani kwanza?
Hebu nyosha kwanza mkono.
Hizo sura zilivyo wakomaa. Mtatufananisha na sie?
Hebu subiri kwanza. Hivi kwanza.
Subiri usinikatishe.
Kwanza familia yetu yenyewe sisi tunatubeba, sijui unaelewa?
Si familia yetu ya mzee Michambo, sijui unaelewa? Kwanza soma ili nini ilivyoandikwa gari langu 99 lazima ukunje, unaelewa eh? Basi hiyo inamaanisha ukoo wetu mzima umepinda, sijui unaelewa?
Kwa mnatutambia kisa tuko mtaani kwenu hivi wewe, hivi unashindwa kumnanilii huyu?
Yaani mnainama mna
Mbona mtu mdogo sana kwetu huyu?
Sura zenyewe mbaya. Shoga yangu tuondoke zetu.
Iko watu vya akili eh?
Cheko alivyokonda umeenda yani kama moja.
Watu vya akili. Mbele kwenye kuonekana nyuma kuonekana.
Na mna bahati, yaani tungamjua yeye.
Hey.
Hey, mna bahati. Mwenyewe mbaya.
Hey! Kuiga. Mpenzi.
Yes.
Yaani huyu mwana huyu anapenda sana kuimba nyimbo na mimi pia. Kwa naomba tuimbie.
Ndiyo, mjomba tuimbie.
Basi mshaanza hivyo rafiki yangu.
Sasa tushaanza nini kwa utake? Umoja anapenda kudekeza mpaka mtoto.
Si ulisema unanipenda, kwengine hutaki kusikia,
Hiyo nzuri. Alafu
ukapanga na kalenda, kumbe una kitu umezamilia. Nilikueleza sina pesa, usije ukanitesa mwenza, nitaumia hivyo shaanza baresa, kila mwenye pesa kita anatumia na bebe.
mjomba, ukiachana na hiyo kuna nyingine unaimba siku zile ndani.
Ipi hiyo mama?
Kuna nyimbo ulikuwa unaimba sijui inaitwaje ile.
Unembea. Ile nyimbo ulikuwa niimbia ile siku ile.
Nyimbo gani? Sasa mimi naimbaga nyimbo nyingi sasa.
Ah, basi imba za ndani zote ziimbe.
Na mpenzi wangu hani.
Hey.
Ndio umekuwa hayo tena.
Hey.
Bana.
Sasa nakuimbiaga nyimbo nyingi.
Mimi sitaki nyimbo za kitoto bana. Mwenyewe sio mtoto.
Aha.
Nyimbo ya Zuchu ile mpya inaitwaje ile? Ile ya Zuchu mpya.
Sukari.
Ah, ndio hiyo. Iya, shika hapo hapo.
Ah, mimi hiyo siwezi bwana hiyo. Unaimba nyimbo
Si unajiita msanii wewe? Kwa utaishi wapi? Mpenzi, mimi nyumbani nishachoka kukaa. Nataka ndoto nije kuenjoy na wewe tu hapa. Nyumbani mimi nitakuwa silali nakuja kulala hapa kwenu.
hivi unajisikia unachokisema?
Sasa kwa hiyo nitake au?
Hivi unajua wewe ni mwanafunzi? Naye atakwenda kula 30 sasa hizi. Kianza kuleta ushamba.
Alafu mjomba hata hivyo kweli. Mwenyewe nashangaa dada zetu shaka kwendana.
Ndo wale wale tena. Wewe baada ya kufight hapa tufanye mazingira hivi na hivi unaanza kuzingua ndio wewe ndo nini sasa? Wewe nini unagunaguna mtoto wa kiume? Funguka, najua una lako atakuliongea mshamba wewe.
Haya bwana, usijua haya wala vibaya, usijua suruali wala kaptula. Haya we dada, huyu kakongopea na nini ukapuku? Eh? Maana mimi mjomba wangu namjua. One to Z, hela hana. Mwizi. Kufungwa polisi huyu. Yaani akakongopea na nini wewe?
Mtoto unautaka eh?
Unini?
Unautaka?
Unini?
Unautaka eh?
Unini?
Kama unataka sema nikupe unyonye huu. Mapema kweupe mchana kama hivi. Mshamba wewe. Eh, toka umeanza kuishi Tabata umebadilika kinoma tofauti na mwanzo yani. Wewe boya nini?
Sio wewe mtoto, sio wewe mtoto.
Wewe mtoto.
Yaani lazima nikwambie ukweli, huyu utakuja kumpa mimba basi nitakukimbia. Mama yangu sasa hivi kwenda kukopa hataki. Na yeye nyumba unavyotaka iuzwe itauzwa kwa ajili yako wewe. Na ndevu zako kama uchafu wa sumaku usijua haya wala vibaya. Nyoo. Wewe mshamba ninavyokuambia, tena mshamba wa mapenzi ninavyokuambia. Sasa nikwambie wewe dada, nataka kukushauri. Wewe mwanafunzi unasoma, endelea na masomo yako. Hamna future husband hapa.
Alafu naona ushaanza kunipanda kichwani wewe mtoto.
Mtoto nini wewe? Mimi nitakupanda hadi masikioni.
Wewe unachukulia mshamba wewe.
Wewe usinitishe.
Eh?
Wewe uondoke hapa. Hapa nakwambia nitakupaka sheshi hapa.
Wewe afu wewe. Nitakuja ni wewe.
Mjomba, mimi mjomba wako ujue, mimi mjomba wako mjomba.
Mshamba wewe.
Mjomba naomba mjomba.
Utakuja nikule mate mimi wewe.
Wewe nini?
Mtoto wa kiume unachamba chamba rafiki yangu kama wa kike. Na umwambie mama yako humu taama utaondoka humu. Chukulia baridi hapo. Afu na wewe mtoto kafanya mambo yako huko.
Mjomba leo ushaanza bwana.
Toka zako hapa.
Toka bwana.
Washamba wale. Unaona kabisa ule mwingine sio riziki ule. Haki ya Mungu nakwambia hivi. Yule mtoto wa kiume rafiki yangu.
Ehe, Fatuma. Wewe mtoto ushaanza kuharibika siku hizi. Hivi Fatuma, familia ina matatizo gani? Hivi ukijiangalia umri wako na vitu unavyofanya Fatuma ni sawa? Eh? Binti mzuri, sura nzuri. Umekuja juzi tu kwa shangazi yako, lakini sasa hivi angalia vitu unavyofanya tofauti na mtu wako. Juzi nasikia mlienda kumchamba dada watu pale. Ana mume umeenda kumchamba. Umemchamba kwa kosa gani? Eh? Shangazi yako yule analana babake mzee Michambo. Lakini tayari na wewe sasa hivi kuja juzi tunaingizwa kwenye mkumbo wa shangazi yako Asia Michambo, na unaenda kuchamba wanawake za watu. Hmm? Hivi umri wako ni sawa ukiangalia na vitu unavyofanya? Hebu kuwa na heshima Fatuma. Badilika, umri wako bado mdogo. Binti mzuri, vaa vizuri, vaa majuba fresh. Angalia nguo ulizozivaa na muonekano, vitu vili tofauti kabisa. Shangazi yako ule ni mshangazi ule, kashindikana. Kashindikana kabisa. Na usipoangalia na wewe mwenyewe atakuingiza katika mfumo wa tabia zake za ajabu ajabu. Umri wako na wewe vitu vile tofauti. Hebu jitahidi kuvaa vizuri Fatuma, jina lako zuri. Eh? Maisha gani umejichagulia?
Ninyamazie kwa hicho unachonitia au maana sikuelewi, unaona unaongea bla bla.
Shangazi yako yule kashindikana. Shangazi yako yule kashindikana, analana baba yake mzee Michambo.
Hicho unachonitia.
Na hata mtaa wote wanajua kwenye msiba baba yake alikuja na Kigoma. Na wewe naona unaingizwa kwenye mfumo huo ambao shangazi yako alikuwa na yale maisha magumu sana. Chagua maisha.
Kwa hicho unachonitia.
Nimekuitia nikwambie ukweli kwa sababu umri wako ni tofauti na vile vitu unavyovifanya. Alafu unaongea na mimi unashikia kiuno, unashikia kiuno wewe kama nani? Hivi unajua mimi na watoto kama wewe?
Kama Fatuma.
Eh? Hivi unajua mimi na watoto kama wewe? Wewe wakunishikia mimi kiuno? Eh? Unashikia mimi kiuno au shangazi yako ndo anakufundisha pumbavu? Vaa vizuri.
Sikia nikwambie. Kama muda mwingine unaona hauna jambo la msingi la kuongea, naomba unyamaze na usiniite, niache nipite na maisha yangu, naelewe? Usinisumbue mimi.
Wewe kunaambia mimi? Ah. Basi. Watoto siku hizi bana. Bana kibaya, yani shangazi yake majanga, shangazi mwenyewe majanga, sio akina baba wote. Majanga familia nzima mzee Michambo. Basi.
Fagia, fagia, oh, fagia wanja, fagia, fagia, hey, fagia wanja, we Asia Michambo, fagia wanja, we Shakila Kisungula, fagia wanja, na we Kibiliti, fagia wanja, fagia, fagia, oh, fagia wanja, fagia, fagia, hey, fagia wanja, we Asia Michambo, fagia wanja, we Shakila Kisungula, fagia wanja, wewe Kibiliti, fagia wanja. Huyo amesaleka kalongezewa, yena ndugu zake wanashindwa kuelewana, ila panapokucha mashati kuvutana. Uko na lana, uko na lana. Mzee Kabaja afali wachia usia, mzee Kabaja afali wachia usia, hakuna ta moja leo alozingatia. Dunia inawachanganya, dunia inawadanganya, dunia inawachanganya, dunia inawadanganya.
Mbale jamani, mmemuona akili